Niseme kama mbunge bado sijaridhika sana na hali ya barabara yetu, hasa baada ya hii mvua ambayo imenyesha. Lakini nikwambie tu kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pale ulipoona kuna daraja pale paliponyanyuliwa kidogo, na historia napo nilinasa pale. Kwa Mduma wewe.
Oye.
Nilinasa katika kawaida, sio mambo mengineyo. Maana mgosi anaona nitazama hivi vipi? Mzee, mimi sisemi yale mengine. Tulinasa katika hali ya kawaida tu. Lakini kwa kweli kunasa pale ilikuwa ni wito wa kwamba huku tunahitaji barabara mapema iwezekanavyo. Tumejitahidi katika hatua ya kwanza hii, lakini nataka nikutoeni wasiwasi ndugu zangu wa kwa Mduma na vitongoji vyake vyote kwamba ule ni mwanzo na barabara ile itaendelea kurekebishwa ili tuweze kuunganisha nchi yetu katika kona zote. Kwa sababu ahadi ya serikali yenu ni kwamba tunataka tuunganishe wilaya zote, mikoa yote, kama ambavyo tumefanya kwenye njia hii ya Kibindu inayokwenda mpaka Mzia, ndivyo ambavyo pia tunafanya njia hii inayokwenda mpaka Gole, inayokwenda mpaka Handeni. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, ni ukweli usiofichika, wananchi wa kata ya Kibindu hawamo katika mpango wa maji Chalinze wa awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu, hawa wataingia katika awamu ya nne. Sasa mimi kama mbunge nilichokuwa nimekifanya na katika jitihada zangu tokea nilipochaguliwa, nilipeleka kilio bungeni kwa ili wananchi hawa wakati wanasubiri mradi wa maji wa Chalinze, basi kwanza waanze kutafutiwa utatuzi wa muda mfupi wa shida ya maji. Mimi kama mbunge, pamoja na kueleza ndani ya bunge, lakini pia nilifanya jitihada za kuona jinsi gani nawasaidia wenzangu hawa wa eneo la huku. Kwa jitihada zangu kupitia ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukafanikiwa kuleta visima huku viwili ambavyo wananchi hawa wakaendelea kutumia. Na hapa nakusudia kuzungumzia kwa Mduma kwa sababu visima tumechimba almost karibu kila sehemu ya kata hii ya Kibindu. Lakini baada ya kuchimba visima vile, serikali kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Magufuli alitoa maelekezo ya kuanza mara moja kwa kusoma au kwa lugha ya Kiingereza wanaita feasibility study, ili kuanzisha ujenzi wa mabwawa makubwa katika kata yetu ya Kibindu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, furaha yangu ni kwamba tukafanikiwa kupata mabwawa mawili, moja ambalo wataalamu wetu walielekeza lichimbwe kwa Mjembe na jengine lichimbwe pale kwa Msanja. Furaha yangu ni kwamba baada ya vilio vya muda mrefu na maneno na maswali yasiyoisha ndani ya bunge, leo hii ndoto yetu wana Kibindu inakwenda kutimia. Mimi binafsi yangu ni kushukuru sana wewe, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais niendelee sana kuishukuru serikali yake.